Usiku huo ulipita kwa Maya kama giza nene, akipambana na mawazo yasiyomtia raha. Baada ya Akram kuondoka, alirudi chumbani kwake akiwa na huzuni nzito, moyo wake ukiugulia kwa maumivu na kuchanganyikiwa. Alijitupa kitandani, machozi yakimbubujika kimya kimya. Alijiuliza, sijui kwa namna hii pesa ya matibabu ya mama yangu nitaipata vipi? Alitarajia itakuwa rahisi, lakini sasa kila kitu kilionekana kimevurugika. Usiku mzima ulikuwa mgumu sana kwake, akisumbuliwa na hisia za wasiwasi na kukata tamaa. Kesho yake asubuhi, jua lilipokuwa likianza kuchomoza na kupenya kidogo kupitia mapazia ya chumba chake, jambo la kwanza lililokuja akilini mwa Maya alikuwa Akram. Sio kingine chochote. Alihitaji kumuona, kuhakikisha mama yake anapata matibabu haraka iwezekanavyo. Hali ya mama yake ndiyo ilikuwa kipaumbele chake cha kwanza, ikimfanya asahau hofu zake binafsi kwa muda. Alitoka nje ya jengo haraka na kuanza kutembea kuelekea bustanini, akitumaini kumpata Akram huko. Hakujua kwa nini, lakini alihisi kuna kitu alihitaji kumwambia au labda hata kumuuliza. Wakati huo huo, Akram alikuwa amesimama dirishani kwa mbali sana akimtazama Maya. Uso wake ulijaa tabasamu jepesi lenye hamu ya kumtazama zaidi. Akashika shavu lake, akifumbua macho kidogo, akisikia maumivu yaliyopita, akakumbuka namna Maya alivyomzaba kofi. Alijiongelea, alinizaba kofi. Alitabasamu tena, kicheko kidogo kikicheza kwenye midomo yake. Hisia zake zilikuwa zimevurugika, akifurahia ujasiri wa mwanamke huyu. Anderson ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi pembeni alimtazama Akram kwa wasiwasi. Mr. Akram, nadhani unaelewa umuhimu wa muungano wetu na genge la Italiano. Tafadhali naomba uachane na mawazo yako ya kipuuzi kisha ufocus na hiki tunachokifanya hapa. Lakini Akram hakumsikiliza. Alikuwa bado amemtazama Maya akipotelea kwenye mawazo yake. Aliendelea, sijawahi kuzabwa kofi na hata mmoja wa wanawake wangu. Anderson alimsogelea Akram akamshika bega. Tafadhali Mr. Akram, inabidi twende tukaonane nao. Hatuwezi kuwaacha hawa watu watusubiri zaidi. Kazi ni kazi na mambo binafsi ni binafsi. Akram alikuwa bado amemtazama Maya hata hakumsikia Anderson. Anderson alilazimika kumtingisha kidogo. Tafadhali Mr. Akram, focus na kazi. Akram alishtuka kidogo akitoka kwenye mawazo yake. Oh. Sawa, twende. Waliondoka haraka kuelekea kwenye gari huku Akram akimtazama Maya kwa mara ya mwisho. Kwa upande wa Maya, akiwa amekaa bustanini kwenye benchi, alichukua simu yake na kuandika ujumbe kwa mama yake. Unaendeleaje mama yangu? Mama yake alijibu haraka, hali yangu sio mbaya sana, hata usiogope mwanangu. Vipi kuhusu hali yako? Maya akajibu kwa moyo uliouma, nipo salama, namshukuru Mungu mama. Nisamehe sana, nilipata safari ya dharura kikazi. Nikirudi nitafikia hapo kwako moja kwa moja. Nakupenda sana mama. Kabla mama yake hajajibu, Maya aliinuka, moyo wake ukiwa unauma kwa kumdanganya mama yake, akihisi mzigo wa uongo unamlemea. Alijisikia kuondoka eneo hilo na kuelekea zake ndani, labda kupata faraja katika ukimya wa chumba chake. Lakini kabla hajapiga hatua yoyote, Karen alitokea mbele yake, akitembea kwa madaha na sura ya kiburi. Ghafla, bila onyo, Karen alimsukuma Maya kwa nguvu. Maya aliumba kidogo, lakini akajishikilia na kumtazama Karen kwa hasira. Wewe, Maya alimwambia, sauti yake ikiwa imejaa mshangao na ukali. Karen alimtazama Maya kwa dharau, midomo yake ikiwa imepinda. Nyamaza wewe, kahaba mjeuri. Maya alimuuliza, nimekujeuria nini?
Karen hakujibu, badala yake akaanza kumsukuma Maya tena, akionyesha wazi kuwa alitaka kumpiga. Wakati huo huo, Akram na Anderson walikuwa wanapita wakielekea kwenye sehemu ya kupaki gari lao ili waondoke. Anderson akiwa makini aliona tukio hilo na haraka sana akamwambia Akram, "Boss, wanataka kupigana. Hebu tusogee." Akram alimzuia Anderson kwa ishara ya mkono, akasema kwa sauti tulivu, "Hapana, hebu kwanza tuone mwisho wao." Anderson alimtii Akram, wakasimama kwa mbali wakitazama. Maya alimuuliza Karen tena, sauti yake ikiwa imejawa na kuchanganyikiwa, "Kwani nimekukosea nini? Umefika tu na kuanza kunisukuma, kunipiga bila sababu yoyote." Karen alijibu kwa sauti ya kijeuri, "Ni kwa sababu najaribu kukufunza adabu kwa niaba ya Master Akram. Yaani wewe sio mwanamke wa kumfanyia ujeuri Master Akram. Unapaswa kumtii na kufanya anachotaka." Maya alicheka kwa dharau, kicheko kilichojaa kejeli. "Nahisi umechanganyikiwa wewe. Haijalishi nini au nataka nini, lakini kamwe siwezi kuwa mjinga na kumtii kwa kila kitu kama wewe. Mimi sio mwanamke wa aina hiyo dada, sijui unanielewa." Karen alimtazama Maya, hasira ikimvaa. Akainua mkono wake akitaka kumkaba shingo Maya, lakini Maya kwa ustadi wa kushangaza aliudaka mkono wake na kuunyonga kwa nguvu. Kisha akamgeuza Karen. Karen alipinda mgongo wake na sauti za maumivu zilianza kutoka kooni mwake. Akram na Anderson walishangaa, macho yao yakikodoa. Hawakutarajia Maya kuwa na nguvu na uwezo huo. Maya alimwambia Karen, sauti yake ikiwa imejawa na mamlaka na ukali, "Sikiliza wewe bibie, mimi sio malaya mwenzako. Haya, potea sasa hivi mbele yangu." Karen alikimbia haraka akiondoka huku akibubujikwa na hasira na kumwacha Maya akiwa anamtazama tu anavyoishia. Akram akamwambia Anderson huku tabasamu likicheza kwenye midomo yake, "Sikujua huu upande wa Maya. Ni mgumu na ana nguvu za kujitetea." Anderson alitabasamu akiashiria kukubaliana na bosi wake na kwa pamoja waliondoka kuelekea kwenye gari lao. Maya akiwa bado amesimama pale, alitokea Zinduna na kumpigia makofi akionyesha pongezi. "Wo, bibie wewe. Umemfanya hadi Mr. Akram atabasamu kwa ujasiri wako." Maya alishangaa. Atabasamu? Kwani yuko wapi? Zinduna akamwambia, huna haja ya kupepesa macho yako, maana tayari ameshaondoka zake. Maya alitulia kwanza na kumwambia Zinduna, sipendi migogoro na mtu, lakini huyu Karen Zinduna akamkatisha, achana na Karen. Lakini kwa sasa kuna kitu nimehisi. Yaani siku tatu zimepita kavu bila Mr. Akram kumaliza dili lake na wewe. Kwa namna anavyopenda Bikira, jamani, nahisi kama vile ameanza kukupenda. Maya alimjibu Zinduna kwa haraka, akatikisa kichwa. Unafikiria sana wewe. Akram hawezi kunipenda mimi. Yule hana hisia, yule ni shetani. Zinduna alitabasamu akisema, du, unamuona hivyo? Maya akajibu, ndo uhalisia. Zinduna akamwambia, sawa, twende nikuonyeshe kitu muhimu. Maya akamtazama kisha akasema, sawa, twende. Waliongozana hadi katika nyumba moja ya uani. Zinduna alifungua mlango na kuingia ndani ya hiyo nyumba ambayo ilikuwa na sebule kubwa, na kwa upande wa pili kulikuwa na mimba, sehemu ya kufanyia ibada. Maya alishangaa. Kwani watu wa hapa na wao pia hufanya ibada? Swali hilo lilimjia akilini kwani alitarajia jumba hilo liwe la anasa tupu, si sehemu ya ibada. Zinduna alimsogeza Maya hadi kwenye kochi. Kulikuwa na albamu moja kubwa sana. Zinduna aliifungua na kuanza kumwonyesha Maya picha. Picha ya mtoto mdogo mrembo wa kiume ilionekana mbele yake akiwa na tabasamu la kupendeza.
Zinduna akamwambia, huyu ni Akram alipokuwa mdogo. Alikuwa na umri wa miaka 7. Alikuwa yatima na asiyejua maana ya familia kabisa. Na akiwa na umri huu aliasiliwa na Bwana Haron Mustafa. Maya alishtuka akihisi baridi ikimpanda. Haron Mustafa Sini alikuwa mkuu wa Mafia Gangs Afrika nzima. Zinduna akamwambia, ndiyo. Alimchukua akiwa bado mdogo sana na akamfundisha namna ya kuyaishi maisha yake kwa kuyapambania. Na akamfunza namna ya kuwa na moyo wa chuma usio na hisia, kwa sababu dunia ya mafia haina imani na kitu kinachoitwa huruma. Maya akasema kwa sauti ya chini akitafakari maneno ya Zinduna, basi ndo maana lina sura ngumu kama jiwe, alafu ni katili sana. Zinduna akamwambia, usiseme hivyo, bado Akram ni binadamu. Maya alikaa kimya akishindwa kutoa maoni, moyo wake ukienda mbio. Kisha Zinduna akafungua upande mwingine wa picha, akamwonyesha picha ya Akram akiwa na umri wa miaka 18. Alikuwa mtanashati lakini mkali sana, sura yake ilionyesha uzito na ukakamavu. Maya akasema, kwani alilazimishwa kupiga picha? Zinduna akacheka na kumwambia, hapo sasa tayari alikuwa ameiva na ameanza kuwa mafia halisi, na alianza kutumiwa kwa kasi na Bwana Haron. Alikuwa mwanafunzi bora asiyeshindwa. Maya alikaa kimya, hakuwa na la kuchangia, akili yake ikijaribu kuchanganua historia ngumu ya Akram. Kisha Zinduna akafungua picha ya msichana mmoja mrembo sana, mwenye tabasamu zuri na macho ya kupendeza, akamwonyesha Maya na kumwambia, huyu anaitwa Soraya. Ni mrembo, eh? Maya akajibu kwa mshangao sana, yaani? Zinduna akamwambia, basi huyu ni binti mpendwa sana wa Bwana Haron na ni mchumba wa Akram pia. Maya akashangaa, macho yake yakimtoka. Kumbe Akram ana mchumba? Aliuliza kwa sauti kubwa akiwa haamini. Swali hilo lilimtoa kabisa kwenye mawazo ya huruma aliyokuwa ameanza kumwonea Akram, likirudisha mawazo ya kutumiwa na kudanganywa. Macho ya Maya yalikuwa yameganda kwa mshangao, bado akishikilia wazo la Akram kuwa na mchumba. Zinduna alimtazama Maya kisha akajibu kwa upole akisogeza albamu mbali kidogo. Hapana, hana mchumba kwa sasa hii, lakini aliwahi kuwa na mchumba hapo awali. Maneno hayo yalimfanya Maya ahisi kutatanishwa zaidi. Alijiuliza kwa mashaka kama walishawahi kuachana au kulikuwa na zaidi ya hapo. Zinduna alitikisa kichwa polepole, macho yake yakiangalia mbali kana kwamba anakumbuka mbali. Alisema kwamba yeye, Anderson pamoja na Akram walikulia pamoja katika jengo la Haron Mustafa, kiongozi wao mkuu. Japokuwa Soraya hakuwa karibu sana nao kutokana na mafunzo ya mafia yaliyowakaba, bado alipenda sana kuwa karibu na Akram tangu wakiwa wadogo. Hatimaye, kutokana na mvutano wa hisia baina yao, walianzisha mahusiano ya kimapenzi. Tabasamu la huzuni lilicheza kwenye midomo ya Zinduna. Kwa kuwa Bwana Haron alimpenda sana na kumwamini Akram, hakusita kumkubalia kumuoa Soraya. Maya alimtazama Zinduna usoni akimeza mate kwa ugumu. Hadithi hiyo ilikuwa ikibadilisha kabisa picha aliyoijenga kuhusu Akram. Akauliza kwa sauti ya utulivu akihofia jibu, Soraya sasa yuko wapi? Zinduna alishusha pumzi nzito akionyesha uchungu. Kila kitu kilianza vizuri, mipango ya ndoa ikapangwa na siku maalum ya ndoa yao ikafika. Walikuwa wakifurahia wakiwa katikati ya mzunguko wa ubani ili kusomewa dua, ndipo Mabruk na genge lake walipotokea. Maya hakumjua Mabruk na kwa haraka alitaka kufahamu huyo alikuwa nani. Zinduna alifafanua kuwa Mabruk ni kikundi kingine cha mafia jijini waliokuwa na uhasama mkubwa na Bwana Haron Mustafa. Waliposikia kuwa Haron amempatia Akram madaraka ya juu na hata kumkubalia kumuoa binti yake, walikerwa sana.
Sheria zao za mafia zilieleza kuwa ambaye angemuoa Soraya ndiye aliyefaa kuwa mrithi wa Mafia King, na Mabrouk alidhani kuwa mwanaye ndiye aliyestahili nafasi hiyo. Siku hiyo walivamia, vurugu zilianza kabla hata ya ndoa kufungwa, na katika mapambano hayo ya ghafla Soraya aliuawa. Mwili wa Maya ulisisimka, akahisi maumivu makali kifuani. Picha ya Soraya akiwa hai ilimtanda akilini mwake, lakini sasa ukweli mchungu ulikuwa umefunuliwa. Zinduna alimshika mkono Maya na kumwambia kuwa hawezi kuelewa uzito wa kumpoteza mtu unayempenda sana ukiwa mbele yako bila uwezo wa kumsaidia. Tangu siku hiyo, Akram alimwagiza Anderson amtafutie mwanamke anayefanana na Soraya. Katika wote waliowahi kuletwa mbele yake hakuna hata mmoja aliyefanana hadi Anderson alipomwona Maya. Macho ya Maya, hata kama sio sawa kabisa, yalifanana na ya Soraya. Hivyo ndivyo Akram alivyoanza kumtamani. Maya alichanganyikiwa. Alikataa kabisa kukubali kuwa Akram alimpenda kwa dhati. Alijiona kama chombo tu cha mpango wake, kama wanawake wengine waliopita. Sauti yake ilijaa hasira na kukataa ukweli huo. Zinduna alimwambia kuwa katika wanawake wote wa Akram, yeye pekee ndiye anayemwita kwa jina lake, tofauti na wengine ambao hupewa majina ya namba, namba moja, namba mbili. Kwa Maya hilo lilikuwa jambo la kipekee. Maya alihisi chembe ya ukweli katika maneno hayo, lakini bado alikataa. Hata kama Akram angempenda, hakutaka mapenzi naye. Alikuwa anamsubiri tu amalize mpango wao ili apate pesa zake na kuondoka. Aliongea kwa haraka akionyesha kuchoshwa na hali hiyo. Zinduna alitikisa kichwa kwa huzuni. Akamwambia kuwa Akram hatarudi leo wala kesho na kwamba atarudi wiki ijayo. Hilo lilimshtua Maya. Alilalamika kuwa wiki ijayo ni mbali sana, hasa ukizingatia kuwa mama yake ni mgonjwa hospitalini na anamuhitaji. Zinduna akamtazama Maya kwa uso wenye wazo jipya. Alimwambia ana wazo. Maya alinyanyua macho yake akionyesha chembe ya matumaini. Akakubali kumfuata Zinduna akitumaini kuwa wazo hilo lingetoa mwanga kwa shida zake. Wakati huo huo, mbali na jumba hilo, Akram alikuwa amezama kwenye usingizi mzito, lakini ndoto ilikuwa ikimsumbua tena. Katika ndoto hiyo, yeye na Soraya walikuwa wakielekea kufunga ndoa. Tabasamu, ahadi, furaha, hadi pale risasi ilipopenya moja kwa moja kwenye moyo wa Soraya. Akamwona akijishika kifua chake, macho yake yakimtazama kwa mara ya mwisho. Hakufanya chochote. Alilia kwa nguvu akimuita Soraya. Anderson aliyekuwa amekaa kando yake kwenye kochi alitambua ndoto hiyo. Alimtazama Akram na kumpa pole kimya kimya. Akram alijisemea kwa sauti ya chini akiwa na huzuni. Ndoto hiyo haikuisha kamwe. Anderson alimfariji akisema kuwa siku moja labda atapata ndoto tulivu. Akram alikunja uso akasema kuwa hatapata amani mpaka lile jenge chafu la Mabrouk litoweke kabisa. Kisasi kilikuwa bado hakijatimia. Simu ya Anderson ililia. Aliipokea kwa haraka kisha akamtazama Akram kwa tahadhari. Taarifa kutoka nyumbani zilionyesha kuwa Maya alijaribu kutoroka. Akram alinyanyuka kwa hasira tayari kuondoka. Anderson alishangaa akimuuliza anaenda wapi. Akram alimjibu kwa ukali kuwa anaenda nyumbani. Anderson alijaribu kumbembeleza akimkumbusha kuwa ilikuwa ni jaribio tu la kutoroka. Lakini Akram hakutaka kusikia. Aliamuru mkutano na Waitaliano uahirishwe au Anderson ashughulikie peke yake, kisha akaondoka kwa haraka akiwa na uso wa hasira. Akram alipofika tu ndani ya jumba, alielekea moja kwa moja chumbani kwa Maya, hatua zake zikipiga kelele za hasira iliyokuwa imejificha.
Maya alikuwa amesimama kwa upole, akivalia gauni jeupe lililochanua, macho yake yakiangalia nje ya dirisha, akitafakari maisha yake yaliyokuwa yamebadilika ghafla. Akram alisimama mlangoni akitazama umbo la Maya lenye kuvutia. Alimwambia kwa sauti ya hasira iliyokatika, macho yake yakimchoma Maya kwa ukali kwamba alikuwa mwanamke mbaya sana na kama aliamua kuvunja sheria zake ili atoroke. Maya akageuka polepole, uso wake ukiwa umeng'aa kama kioo na tabasamu la upole lisilo na hofu. Macho yake yalikutana na ya Akram, yakimjibu kwa utulivu usio wa kawaida. Alisema alikuwa akimsubiri yeye tu, Akram, kwa sauti ya mahaba ya ajabu iliyomchanganya Akram. Namna alivyoongea na jinsi alivyotembea kwa madaha na bila hofu kulimrudisha Akram kwenye kumbukumbu ya Soraya, msichana aliyempenda na kumpoteza. Hapo hapo, pasipo kujijua, Akram akamuita Soraya. Maya alisogea karibu naye, hatua zake zikiwa za taratibu, akimtazama kwa macho yenye mvuto. Alimshika shingoni kwa hisia za kina, kisha akambusu kwenye midomo yake, busu lililojaa hisia mpya, likiashiria kitu zaidi ya mkataba. Kisha akamnong'oneza kwa sauti ya utulivu kwamba yeye si Soraya bali ni Maya. Akram alishtuka, akamsukuma Maya nyuma kidogo, uso wake ukionyesha kuchanganyikiwa na hasira. Alimuuliza kama Zinduna alimfundisha hayo, kana kwamba alishajua kila kitu kumhusu. Sauti yake ilikuwa ya kukasirika kama aliyefichuliwa. Maya alitabasamu kidogo akimtazama kwa ujasiri. Alisema kuwa Zinduna hakumwambia kila kitu, lakini alifunzwa baadhi ya vitu kuhusu yeye na historia yake. Akram alimkatisha kwa ukali akimwambia asimuige Soraya kwa sababu yeye si Soraya. Maya alimwangalia Akram moja kwa moja machoni, macho yake yakibeba ukweli mchungu. Alisema hataki maigizo yake, hataki michezo na anataka achukuliwe afanyiwe anachotaka, iwe kwa nguvu au kwa upole, ili wamalishe hilo leo. Sauti yake ilionyesha azma na uchovu wa kusubiri. Akram alimjibu kuwa hataki kufanya hivyo, bali anataka aridhie. Anataka mapenzi yake yatoke moyoni. Maya alimsogelea tena, akamshika shingoni, akamvuta karibu zaidi. Alimwambia hawezi kuridhia kama Akram hatachukua hatua kwa sababu amechoka kusubiri. Alimshika kifuani akijaribu kugusa moyo wake, kutafuta hisia zake. Akram alimtoa mkono kwa haraka, sauti yake ikiwa baridi na ya kukata tamaa. Alisema huruhusiwi kuushika moyo wake, si yeye wala yeyote anayeweza kufanya hivyo. Maya hakujali. Alimkumbatia Akram kwa nguvu, akiuficha uso wake kifuani mwake. Alimwambia hawezi kusubiri tena, anahitaji wafanye mapenzi hiyo siku. Alimshika shingoni na kuanza kumbusu tena, busu lililojaa hamu na kukata tamaa. Akram, kwa namna alivyokuwa ameshikwa na kuombwa, alishindwa kujizuia. Mvutano ulikuwa mkubwa mno. Alianza kumbusu haraka haraka, akimnyanyua kutoka eneo hilo hadi kitandani. Akram alimlaza Maya kitandani, akavua nguo zake kwa haraka, akionyesha uharaka, kisha akaanza kumbusu tena. Maya alitaka kujifanya fundi, lakini hata kubusu hakuwa anajua. Akram alicheka kidogo akibadilisha mkao. Alimwambia hajui kitu, busu lake ni baya, hivyo atulie amfanyie kila kitu mwenyewe. Maya alihisi aibu lakini alikubali. Akram alianza kufanya kila kitu mwenyewe taratibu na kwa hisia. Mwili wake ulisisimka alipokuwa karibu na Maya, akihisi joto na mvuto wa ajabu. Walifanya kile ambacho kwa Maya kilikuwa kitu alichotamani kiwahi kuisha, lakini kwa Akram kilikuwa mwanzo wa kitu kipya.